Beti.
Be dada, shikamoo.
Marahaba. Umekuwa mkubwa. Nilikuacha ukiwa na miaka 5 tu. Vipi, sasa hivi umeshamaliza shule?
Ndiyo, nimemaliza darasa la saba, ila sikubahatika kuchaguliwa kwenda sekondari.
Aha, na sasa hivi unatoka wapi? Maana nimekuona unapita hapa, ndio maana nikakuita.
Nimetoka kumchukulia baba pombe za kienyeji. Si unajua baba anapenda sana kunywa pombe.
Aha, sasa Beti, tunaweza tukaongea leo kidogo? Unaweza kuja pale nyumbani? Au
Kwa leo sitaweza. Maana sasa hivi ninakwenda nampelekea hii pombe baba, halafu ni zamu yangu kupika. Wengine wote bado hawajarudi, wako shamba. Labda nitajitahidi nije kesho asubuhi.
Basi sawa, nitakusubiri hiyo kesho asubuhi. Jitahidi ufike, sawa?
Sawa dada, nitafika. Sijui nimemkuta.
Karibu. Karibu Beti, umefanya vizuri kuja mapema. Hebu kaa hapo chini tuongee kidogo.
Asante dada.
Beti, uko tayari kufanya kazi mjini?
Kazi gani tena dada Tabu? Kazi gani nitafanya mimi mjini? Mbona bado hata sijasoma mimi?
Hahaha. Beti bwana. Yaani kwa hiyo hujawahi hata kufikiria hata siku moja kama utawahi kwenda mjini?
Mimi wala hata sijawahi kufikiria hata siku moja.
Aha. Basi nina rafiki yangu mmoja alikuwa anahitaji msichana wa kazi. Kwa hiyo akawa ameniomba mimi nimtafutie huku kijijini. Mimi nilivyoangalia hapa kijijini nikaona wewe upo vizuri. Sasa sijui uko tayari uende ukafanye kazi mjini?
Dada Tabu, mimi siwezi mwenzio. Sijawahi kutumia mavitu ya umeme. Huko mjini nikiunguza nyumba za watu je?
Hamna bwana, kila kitu utaelekezwa, hakuna kitu ambacho utashindwa. Kweli niamini.
Na nyumbani nitawaambiaje mpaka wanielewe? Watanikubalia kweli?
Wewe nenda tu kawaeleze wazazi wako, waambie hivi hivi nilivyokuambia ya kwamba umepata kazi mjini. Lakini kama hawatakuelewa au hawatakubali, we niite mimi, nitakuja kuwaelekeza vizuri.
Basi sawa dada Tabu, nitajitahidi kufanya hivyo mapema iwezekanavyo. Kwa heri dada Tabu.
Kwa heri Beti. Basi Beti alisubiri ilipofika jioni, wazazi wake waliporudi kutoka shambani, walipomaliza kula chakula cha jioni, alikaa akaanza kuwaeleza wazazi wake ya kwamba amepata kazi mjini. Lakini wazazi wake hawakushtuka sana, maana ni kawaida pale kijijini mabinti kwenda kufanya kazi mjini. Na walimuuliza tu, umemjuaje huyo mtu? Yeye akawajibu, ni rafiki wa dada Tabu. Baba yake akamwambia, ni vizuri Tabu huyo aje nyumbani aseme yeye. Kwa hivyo basi Beti akatoka akakimbia mbio mpaka kwa Tabu. Akamweleza na Tabu akamwambia ninakuja. Akaenda akawaambia wazazi wake ya kwamba rafiki yake anahitaji msichana wa kazi. Basi wazazi wake walifurahi wakamkubalia. Wakahitaji awe tu katika hali ya usalama na ulinzi pia. Basi Beti wadogo zake wakaanza kumuonea wivu, lakini yeye akawaahidi ya kwamba akifika mjini atawatumia zawadi. Basi hapo ikawa sasa ni wakati wa kujiandaa kwa safari ya kuelekea mjini. Ehe Beti, umekuja?
Ndiyo, nimekuja dada, kama ulivyoniambia.
Uko tayari sasa kwenda mjini, si ndio?
Niko tayari dada, tena nimefurahi sana na nina hamu sana ya kufika hata leo.
Basi sawa, ngoja nimpigie simu rafiki yangu sasa nimweleze ya kwamba nimeshapata.
Sawa dada.
Halo? Halo Shosti, mambo vipi? Poa tu, niambie mpya.
Bwana, nilikuwa nakwambia ile kazi ulioniambia niifanye ya kutafuta msichana wa kazi nimeshaifanya na nimempata. Ni binti mzuri, wewe mwenyewe utamfurahia na yuko tayari sasa kuja. Kwa hivyo sasa ndo nilikuwa nakwambia utume nauli ili kama ikiwezekana hata kesho tu aje. Wow, da, aisee, sawa. Hey, nimefurahi sana. Basi nashukuru sana. Sasa sikiliza, mimi basi nitatuma tiketi na kutumia tiketi ili yeye sasa atakuja kupitia hiyo tiketi. Halafu kwenye hiyo tiketi nitaandika namba yangu ya simu ili kwamba isiwe shida kwa kondakta kunipigia simu mimi. Haya, na maelezo yote, maagizo yote nitampa kondakta. Kwa hiyo yeye sasa ajiandae, maana gari litaondoka saa 12 asubuhi. Ajiandae tu kabisa, apange nguo zake, kila kitu, na awe tayari tayari. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kiko sawa. Da, nashukuru sana shoga yangu. Sawa shoga yangu, mi nakuaminia, we mzungu. Hapo sawa. Usijali shosti, mimi na wewe tena nitakulinda. Baadaye basi. Poa, baadaye.
Wewe Beti mwanangu, unakwenda huko, ninakwambia kumbuka kujitunza na uwaheshimu watu wakubwa na wadogo. Ninakusindikiza sasa mpaka kituoni, na karatasi hiyo nimekuandikia namba yangu ya simu. Kama ukipata kitu chochote ambacho hakijakufurahisha, kumbuka kunipigia simu mimi baba yako. Umesikia mwanangu? Nenda ukawe binti bora, mwema na mwenye tabia nzuri. Sisi wazazi wako tuko huku tunakusubiri, tunasubiri tuone matunda yako mwanangu. Uende salama na Mungu akubariki. Haya mwanangu, twende twende kituoni stendi.
Sawa baba, sawa. Mimi naahidi nitakuwa mwema na nitakuwa na tabia nzuri. Hakuna lolote baya nitakalofanya baba, na nitawakumbuka nyinyi wazazi wangu na wadogo zangu. Nimefurahi sana kwenda mjini.
Basi Beti alisindikizwa na baba yake mpaka kituo cha basi, na baba yake akamkabidhi kondakta, na safari ikaanza rasmi na ya Beti sasa kuja katika jiji la raha, jiji la Dar es Salaam. Safari ilikuwa ndefu sana kwake na kutapika na uchovu mwingi, hatimaye akaingia Ubungo. Konda akamfuata, akamshika mkono, akampigia simu bosi wake, akaja kumchukua. Alikuwa amechoka sana, maana hajawahi kusafiri kwenye maisha yake yote. Yeye ni wa kijijini tu, kwa hiyo ile safari ilimchosha sana. Akashangaa kumuona dada mzuri anakuja. Yule dada alikuwa ndio bosi wake ambaye amekuja kumpokea huku mjini sasa. Basi akashangaa tu, akakuta anastuliwa na sauti nzuri iliyotoka kwa ukali kidogo kutoka kwa yule dada. We binti, mbona mzembe hivyo? Changamka, acha kushangaa mji. Basi akajitwisha shangazi kaja lake, akamfuata huyo dada. Walitoka nje ya geti ambao walikuwa wamepaki gari yule dada sasa. Basi wakaingia kwenye gari yake na safari ikaanza kuelekea nyumbani kwake. Walipofika kule nyumbani wakamkuta kaka yake, yaani mume wa yule dada, amekaa sebleni.
Karibu, karibu, pita ndani, mlango uko wazi. Ah, karibu mke wangu, karibuni sana. Habari za huko?
Ah, nzuri tu. Nimeshamchukua huyu msichana, nimetoka kumchukua Ubungo hapo. Amekuja huyu hapa msichana wa kazi.
Aha, karibu binti, jisikie huko nyumbani eh? Karibu sana.
Asante sana, asante.
Haya, sawa. Haya, njoo huku sasa nikuonyeshe chumba chako cha kulala ili uweke na hilo begi lako.
Sawa dada. Chumba hiki kizuri, nijaribishe na kukaa hapa kitandani. Kinanesa nesa. Mimi sijawahi kukaa kwenye godoro hivi.
Yaani wewe unafurahisha kweli. Haya, sasa hiki ndo kitakuwa chumba chako, sawa? Utakuwa unalala hapo kwenye kitanda hicho Na begi lako uweke vizuri. Nataka kiwe kisafi. Muda wote kiwe kisafi. Uwe na unafagia, unafutafuta vumbi, unadeki. Sawa?
Sawa tu dada, yaani sawa.
Haya, mi nakuacha sasa, naenda zangu huko sebleni. Fanya fanya hapa kama unabadilisha nguo uende ukaoge na nini, ukimaliza utakuja kule, sawa?
Haki ya nani mimi Beti jamani, nimekuja kupata raha. Hii nyumba ni nzuri. Bwana. Yaani saizi nitalala pazuri. Yaani natamani hata wangeona nyumbani. Nitawatumia na wadogo zangu zawadi, watafurahi. Kila kitu kizuri humu. Jamani. Makubwa. Nani tena anataka anaingia chumbani huku bila hodi? Lakini ngoja ninyamaze, nimeambiwa niwe na heshima.